Okay. My name is Dr. Mwanasiti Bendera, the acting MD, Coast Development Authority. Today we are here to launch officially the construction of Mjanaheri Ngomeni Road, a 12-kilometer road, and the Malindi Integrated Social Health Development Program, a program that was initiated in 2023 March, and it has various components, one being improvement of education facilities in this area of Malindi and Magarini sub-county. We also have the health facilities we have improved, and now the infrastructure, which is the road. For the education facilities, we have done construction of classrooms, junior school laboratories, dining hall, dormitory, in 5 beneficiary schools. All these facilities are complete and furnished. For the health sector, we have benefited Malindi Sub-County Hospital with the ICU and HDU block, which is 8-bed capacity. This facility is already constructed and we are now procuring it for equipping and furnishing. Today, for the infrastructure, we are launching the road project. The road project was commenced in December, and it is at a cost of 594,000. We have already opened up 6 kilometers, and we are anticipating to finish this road by December.
594 million.
594 million Kenya shilling, that is the contract sum. We, again, what is important, we are doing this program in collaboration with various stakeholders. For example, the road project, we are in partnership with KeRRA, who offers the technical support. And this program is courtesy of the Italian government, whereby the Kenya government had a concessional loan at the tune of $6.3 million.
Okay, my name is Mzee Mwinyi Mzee, Chairman, Coast Development Authority. Siku hii ya leo ni siku ya furaha kabisa. Tuko maeneo ya Ngomeni, Mjanaheri, na tumekuja hapa intentionally kuja ku ground break hii barabara yenye unaiona hapa. Ni barabara ndefu close to 12 kilometer road yenye tulipatiana hii kandarasi early this year in January, na contractor ako na close to 365 days kumaliza hii barabara, so we are expecting kuwa by the end of this year December hii barabara iwe imekamilika. Hii barabara ina umuhimu mkubwa sana kwa watu wa maeneo haya. Barabara hii ina serve close to 600,000 citizens Kenyans ambao wako na economic activities tofauti tofauti katika maeneo haya. Kama mnavyojua, maeneo haya kuna sand harvesting yenye inafanyika na mchanga huu hapa unatumika maeneo mengi yenye kutoka pwani hii. Hii barabara iko na shule karibu nne zenye ziko hapa. Tuko na Ngomeni Primary, Ngomeni Secondary, kuna Rasi na kuna other social amenities zenye ziko hapa. Kuna sub chiefs office, kuna madispensary huko chini na activities tofauti tofauti. To add on those social amenities, tuko paka na landing sites. Kuna kichwa cha kati yenye rais alikuja akatoa pesa za Kemsfed close to 300 and something million shillings. Tuko na Ngomeni kule landing site, tuko na Rasi pia kuna landing site. So unaona kuna economics activity nyingi sana. Kando na kuchimba michanga, tuko na wavuvi na tuko na biashara zingine. So barabara hii, kando na hizo current existing activities, kuna activities zingine zitaletwa kwa sababu ya barabara kuwa hapa. Kama mnavyojua, maduka yataanza kuwa, watu wataanza kujenga na mambo mengi yenye yataongeza ubora wa maisha kati ya watu wenye wako maeneo haya.
Jina ni Morris Mange, mimi ni mzaliwa hapa Mjanaheri. Tunashukuru sana mradi wa barabara umefungua mambo mengi sana hapa Magarini na kwa ulimwengu kwa ujumla. Hii barabara, wacha nimshukuru Rais kwa sababu kutoka 1967 hii barabara tulikuwa tunaililia itengenezwe, lakini kumbe ilikuwa wakati wake ni wakati wa President Ruto. Tunamshukuru sana. Nashukuru Coast Development Authority kwa sababu hiyo ndio shirika peke yake ambalo lilichukua miradi mingi kama vile Ngomeni Primary School, na hii barabara wahakikisha kwamba leo kupitia kwa serikali tunatengenezewa. Kwa hiyo Coast Development Authority tunaishukuru kama wakaaji wa Ngomeni na Mjanaheri, tunaishukuru sana serikali.
Kwa majina yangu naitwa Douglas Mumba, mimi ni mkazi wa Ngomeni, na tangu tulipotaka hii barabara tulihitaji kwa miaka mingi sana hii barabara. Kama sijakosea, tangu 1994 tulikuwa tukiimba hii barabara sana, tupate barabara angalau Ngomeni kutoka hapa junction mpaka Ngomeni, lakini haikuwa. Leo hii ni kama Mungu mwenyewe ametupiga tochi, tunapata hii barabara kutoka hapa junction ya Mjanaheri mpaka Ngomeni pale. Shirika la CDA linasaidia sana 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 sana, inajenga mashule hata huko kwangu, huko kijijini kwangu unaitwa Rasi ya Ngome, imeshajenga madarasa mengi sana huko, na hapo Ngomeni pia ikatujengea hiyo Ngomeni Secondary School. Kule kwangu Rasi ya Ngome imejenga hata na lab. Kwa hivyo sisi tunashukuru. Mimi binafsi na watu wangu tunashukuru.
Kwa majina ni Omar Muhammad Bwana, Senior Village Head Ngomeni Sublocation. Hii barabara zamani ilikuwa inatupa shida sisi kwa sababu usafirishaji kutoka Ngomeni mpaka kufika hapa inatukua kama lisaa mawili au 1.5, kwa sababu vile hali ilivyo, na magari yalikuwa hatupati magari ya kupita hapa, nitutumia aidha baskili au gari za punda hapo wakati ile tunaendelea, maana hata hizi gari kwa haziingii. Lakini kwa hivi sasa tunashukuru, hasa mimi mzee wa kijiji ambaye kwamba sublocation hii ni yangu. Hivi sasa hii barabara ambayo imeingia Ngomeni itanufaisha mambo mengi sana. Kwanza shirika la CDA kushirikiana na Italian Ambassador kutoka Italy, hawa watu tunawashukuru sana kupitia kwa Mwenyezi Mungu. Aliingiza pesa Mtaliano zikaingia kwa CDA ambapo kama ni serikali yetu ya Kenya, ndio hivi sasa tunapata manufaa kama haya. Na manufaa sio hii barabara tu, tumeenda primary, secondary, Na hivi sasa tuna ofisi ya assistant chief pia imejengwa kutokana na hili shirika. Tulipa maboti pia kutokana na hili shirika. Mambo mengi imetufanyia. Kwa hivyo sisi tuna shukurani kubwa sana kulingana na hii barabara.
Biashara gani watu wa Ngomeni hufanya na hii barabara haswa itakuwa muhimu sana kukuza uchumi wa Ngomeni?
Biashara kwanza muhimu sana tulionao sisi ni wavuvi, ni samaki. Alafu kuna coconut, nazi, kuna cashew nut, korosho, hizo inafanya. Lakini hivi sasa barabara kwa imepita pale, hata tunaweza kutomelea milango kana wenzetu wanaofanya, tunaweza kutomea magari, tunaweza kutengeza mafriza kwa sababu barabara sasa iko sawa. Na gari sio hii, gari zitaingia nyingi.
Leko ni mimi Maimuna Kibwana Omar, ni mzee wa nyumba kumi Ngomeni. Sawa. Ni mzee wa nyumba kumi Ngomeni. Maendeleo ya kwanza twashukuru kwa barabara, tunapata maendeleo. Sisi wakina mama tulikuwa tunanunua samaki karanga, saa ingine wanaharibika. La pili, moto hatuna. Freezer pia tumekosa kwa sababu moto ni hakuna, na tuliahidiwa na rais tupate moto. Na barabara nashukuru, ilikuwa ni nyimbo, lakini Mungu amejalia imefika wakati tumepata ni barabara. Tunataka maendeleo, Ambalesi tunataka tusaidiwe, tunafua na watoto wapate makazi, na sisi kina mama ni watu wa mboga, tamata, karanga, sawa. Lakini sasa tumetabakwa sababu hatuna ni msimamo wa pesa, sawa. Tumesauliwa sisi wajani Magarini, na rais naye atuthamini sisi, na Reheri Mung'aro atufanyie maendeleo wakina mama, atuitishi. Na mimi namsifu sana, ibaki Ng'aro tutu na rais tena tutu.
Ndio. Hata kwanza hii ni ndogo.
Bado dakika seconds tu. Dakika tu seconds, alafu gavana kidogo, mbunge hapa kidogo tumalize.
Alafu barabara kama hii, eh? Lisa, hiyo barabara kama hii wangetengeneza.
Kuna gawa manguo za UDA hapa. Angalia huko.
Oh, washaanza kupewa matisha. Ni ile siku Kindiki anakuja huko. Eh?
Hiyo kitu ina bore. Si ndio?
Ile eh? Gani?
Kila siku ya Kakajuni.
Ile siku ya Kakanjuno. Hii siasa si ndogo hii. Ku advise mwanasiasa naye ni kazi, si kitu rahisi.
But unajua siasa si lazima ushinde kura. Na mwingine anafanya hivyo kunominate.
Una send ile message, si ndio?
Nominatiwe sasa. Kuna lori inakuja. Okwemba. Oh, magari yanakuja, wacha nichukue kwa.
Haya. Hii teremka sasa.